Bwana asifiwe sana. Biblia inasema mbinguni huko, mbinguni hawatokuwepo wenye maneno magumu yasiyoweza kueleweka, ama wenye lugha ngeni marererererere ro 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 ro. Mpendwa, mpendwa, mbona utatutoboa masikio? Ongea lugha watu waelewe. Mungu amesema acha dhambi. Mungu anasema utafanikiwa, sio mashewe. Hapana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu roho wa udanganyifu anaingiza kalugha, anawawekea watu kalugha ndani ili watu waweze kujiona kwamba ni wa kiroho. Na leo hata kwenye vyumba vyetu vya maombi utasikia mtu anasema eti roho ameshuka, ni kusema tu kwa lugha. Ni tatararara. Mpendwa, hakuna roho anayeshuka kwa namna hiyo. Roho anashuka anaongea direct. Bwana asifiwe sana. Roho wa Mungu akamjaa Petro, akaenda kwa watu akawaambia acheni dhambi. Roho wa Mungu akamjia Yona akamwambia nenda Ninawi waambie waache dhambi. Roho wa Mungu akakaa juu ya Yohane akasema sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Roho wa Mungu akaja juu ya Yesu akaenda akawaambia watu kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa huyo roho anayewajia ninyi anawaambia mseme titiri titiri la la la, ni roho gani? Someni Biblia kwa ufahamu ambao Mungu alitaka, wapendwa. Na msiongei haya kwa sababu ya wale watu wanaowapotosha, bali kwa sababu ya watu ambao wanakaa wanasikiliza na kufurahia maangamizo yao. Tangu pale uanze kuzungumziwa kwa lugha umefanikisha nini? Bwana tusaidie sana. Tangu pale lugha ianze kuzungumzwa umevuka vikwazo vingapi? Eti lugha za mbinguni. Mpendwa, hakuna lugha. Sisi hapa Mungu akamwambia Musa, nimekufanya kuwa Mungu mbele ya Farao. Wakati mwingine Mungu anatembea na ukoo. Bwana asifiwe sana. Mungu anatembea na nini? Na ukoo. Basi swala la mwisho ambalo wanajivunia nalo baada ya kuangusha watu na miujiza feki na kusema lugha zao wanazoita kwamba lugha za mbinguni, kumbe ni lugha za kishetani. Baada ya hapo mafanikio sasa yanakuja. Na haya mafanikio yakija, wanasema si unaona tuko tunamwabudu Mungu wa kweli, tunaanza fanikiwa, tunaanza fanya hivi. Wapendwa, dunia hii ni hatari. So kuna swala moja ambalo hapa nitataka tu nikuoneshe uweze kuliweka hata yamkini ndani yako. Ndiyo, utajiri ulio mwingi inawezekana ukatoka kwa Mungu ama kwa shetani. Ila tu kumbuka siku zote huwaga nina siri ya kuongea. Kama Mungu anaweza akafanikisha, shetani anaweza akafanikisha. Kinachomshinda shetani ni kuumba. Kama Mungu anaweza akakufanikisha, shetani anaweza kukufanikisha, lakini kinachomshinda shetani ni kuumba. Sasa leo mafanikio, nimeenda kwa nabii fulani, nimefanikiwa, nimepata, Mungu ni mwema. Nimeenda kwa mtu fulani, nimepona magonjwa, Mungu ni mwema. Unashindwa hata kujua hata mganga wa kienyeji anaponya magonjwa. Sasa basi, takuja nikuambie maneno haya labda uje ushangae. Shetani anafanikisha. Na sababu moja ya shetani kufanikisha ni kwa sababu yeye ni mtawala wa mali nyingi zilizo hapa chini ya jua. Nikusomee kitabu hiki cha Mathayo sura yake ya 4 na mstari wake wa 8 hadi 9. Mathayo 4:8-9. Nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema ya kwamba Mathayo 4:8-9. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ikiwa ukianguka na kunishujudu. Ndipo Yesu, ngoja nirudie kwa sikivu mwema. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, Haya yote nitakupa ukianguka kunishujudia. Amen. Hivyo kumbuka tulipotoka ni mbali. Nimekwambia somo letu lina kichwa kinachosema haiwezekani wewe utumike na Roho wa Mungu wakati hujaweza kusitiri dhambi katika mwili wako. Sasa kitu kinachowafanya watu hawa wa shetani wafanikiwe ni kwa sababu walikubali kumshujudia shetani, walikubali kumshujudia mnyama, walikubali kuishujudia dhambi na matendo mabaya. Ndio maana watu hawa wamefanikiwa. Shetani akamwambia Yesu ya kwamba ukinisujudu nitakupa haya yote. Kwa hiyo mimi havinisumbuaki uniambie unanishinda magari, unanishinda manguo ya mzuri, unanishinda kupendeza, havinisumbue, ninajua ulishujudu. Bwana asifiwe. Maana vitu vyote vya kutoka kwa Mungu vinakuja kwa kanuni. Umefuata kanuni. Lakini watu wengi leo wanakubali kushujudu shetani ili waweze kupata mali. Wamekubali ili waweze kuponya magonjwa, lakini ngoja nikwambie, akuponye magonjwa lakini hatakuponya na kifo, hatakuponya na mauti, hatakuponya na ile adhabu itakayokuja baada ya hapa. Nabii wetu anaponya, nabii wetu anaokoa, nabii wetu ametusaidia. Akusaidie siku ya kufa atakusaidia. Akusaidie mpendwa, akusaidie. Bali siku ya kufa hakuna atakayekusaidia bali matendo. Ndio maana Yesu akasema hapana, mimi sitokushujudu wewe, sikushujudu mimi. Hamua chochote, sikushujudu. Ndio maana maisha ya watu wengi baada ya kujidanganya kwamba tunafanikiwa, tunajibiwa mahitaji yetu, labda Mungu ni wa kweli. Shetani naye waga anajibia mahitaji. Ngoja ndio nikwambie sasa. Shetani waga naye anajibia mahitaji. Ndio maana umepeleka kahitaji hii, ninataka nioe mke wa mzuri mahali. Unakuta kweli nabii anakuambia huyu hapa ni mke wako. Siku ngapi umeolewa ama umeoa, umeingia ndani, imeanza kuwa changamoto na shida. Mungu akuchagulie kitu ambacho itakuja kuwa challenge kwako. Tangu lini sasa? Ndio mtajua kama shetani naye huaga anajibia haraka. Shetani naye huaga anajibu haraka. Ukipeleka hitaji lako, ndio maana lazima uwe makini.